Halo.
Kwamba kuna tabia vijana, unampa mtoto wa mtu mimba, alafu yote kwanza utake utambulike kwa mtu ndio ufanye mambo yote.
Anapokuwa mtu mjamzito na unataka kuongea ongea na simu. Unaona?
Hatuwezi kubishania mtu unakata mimba, kukandamiza umekandamiza.
Sawa.
Halafu hospitali umepata.
Kwani
Sikia.
Halafu unakataa.
ukatae sasa? Sikia.
Mimi jana nimekuta mzozo.
Kwa nini?
Ndio mimi nifanye nisiende kazini. Bonge la varangati, kuna nini ambaye bwana, kuna tukio limetokea sio la kawaida.
Inaumiza sana kichwa, inaumiza kichwa.
Nilipokuta polisi mimi nikaondoka, siwezi kukusubiri.
Polisi wapi?
Kwa hiyo hii sasa
Mbona nataka kutoa mada zote kwanza. Lengo ni kwamba mtu unapofanya jambo kwanza uangalie mwenye uwezo wako.
Sawa.
Pili unayemfanyia naye ana nia gani? Na alafu mtu unaweza nikakuta Masanja
Njoni kwanza, njoni kwanza tusibishane.
sio hivyo,
nsikie.
Ngoja mimi
Masanja nsikie.
ili swala lazima ulichukulie intelligence.
ninachowaambia mwana wani, jambo hili mnalotaka kubishana hili, mimi nilishalishuhudia na live kabisa.
Why?
Mtu alikataa, yani alikandamiza mtu, akakataa ule ujauzito. Yule kasemelea kwa babake.
Kwa nini?
Mwana na wani.
Ya akhi, sasa hapo ya akhi Masanja mimi nakumbuka kitu kimoja.
Kwa kifupi siwezi.
Wanasema nchondo ni mashuhudi kikwapa li wadudi.
Umekumbuka mwana wani? Maana yake
Wanakwambia unapofanya kumbuka lolote tatokea.
lilitokea tayari.
Ya akhi.
Sasa ngoja, ili kwa sababu ni jambo kubwa, tunaweza tukapata uhakika ili tuweze wote
Iko kabisa picha live stand by.
Ngojeni niwaambie.
Maana tumetoka.
More kelele is not the solution.
Yes sir.
Kama kuna solution, waambie wa dispute condition hapo tupate picha tuone.
Ipo picha yenyewe live
Haiwezekani.
kama
kidogo.
Impossible, impossible.
Alafu Masanja mbona tunabishana?
No.
Mimi naona basi
ngoja tupate
Impossible.
ngoja niwabonyezee hapa itokee picha. Mnabicha picha hapa.
Ubonyezi wewe. Anabonyeza huyu. Basi watazamaji wa kipindi cha Ze Comedy, tumetoka Sumbawanga mjini, tuko maeneo ya sehemu fulani hivi inaitwa Mpanda. Tuko na kijana ambaye kapata kitendo kimoja cha aibu, kitendo cha kusikitisha sana. Mimi na wewe hatujui. Tutasonga pale tujue nini kilichotokea mimi na wewe. Samani, sijui unamfahamu kijana? Samani.
Kama namfahamu.
Samani kijana ni hapa, ni huyu bibi au?
Ndo hapa nilipokuwa nimekuambia.
Wapenzi watazamaji, kitendo kilichotokea inabidi tu niwaambie, nimeshindwa kuvumilia. Huyu kijana alikuwa na bibie wakafanya mapenzi. Mzee samani kidogo. Babu samani. Mzee samani kidogo. Basi jamani mzee, kama unavyoona kama hajatuelewa hivi naona kakasirika sana. Basi wapenzi watazamaji wa Ze Comedy, kijana alikuwa na mpenzi wake yule bibie, alivyokuwa na mpenzi wake, bahati mbaya au nzuri akampa ujauzito. Kumpa ujauzito, huyu kijana akashangaa, akaja kwenye vyombo vyetu vya habari kakuta ujauzito umehamia kwa kijana huyu.
Naomba uniombee, naomba uniombee bwana, naomba uniombee.
Samani mzee.
Samani ya nini?
Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Samani mzee, huyu kijana kaja ofisi zetu za Ze Comedy, kaja kuelezea kwamba tukio lililomtokea so.
Hebu shughuli za wenzio hapa, mimi amenikunda niko kwenye shughuli zangu, umenielewa?
Mzee samani, sisi ni wageni mzee, naomba tusikilize.
Sasa Dija, ili niko nataka unipikie nani dagaa wale kauzwa wale.
Sawa.
Sasa kanimwagie nani hizi vumbi vumbi. Mimi sasa fanya haraka bwana.
Sawa.
Umesikia Dija?
Mzee.
Wewe wewe.
Mzee samani. Huyu kijana wa Wakuvwanga kaja ofisi zetu za Ze Comedy hapa Sumbawanga mjini, na kilichotuleta huku Mpanda kujua ni kwa nini huyu kijana kawa hivi.
Anajua muulize, anajua vizuri anachokifanya. Yaani huyu mtoto nataka nimtie discipline. Unajua discipline? Nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Umeelewa?
Ndio.
Sasa watoto wananifanya wao, wananifanya wao na nifanya wao ndo wachezaji sana. Umeelewa? Sasa huyo mtoto ametoka Dar es Salaam. Kaja kafamia mambo, kafamia kambi ya watu. Huyu mtoto kamtia mimba mwanangu. Umeelewa? Kumtia mimba mwanangu siku namfuata mimi kimstaarabu tu. Kijana umemtia mimba mwanangu, sisi wazee wa hapa. Anataka kunipiga mtamo mtoto. Kantisha mimi nikaruka nikaona huyu atakuja kuniua. Sasa nikaona kwa discipline na muendea kwenye katiba. Unaona? Sasa nikamjalia miezi 8. Sasa nikamtoto mpaka ifikie miezi 9 ataenda leba na atajifungua mtoto.
Baba nisamehe baba.
Siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe.
Wapenzi watazamaji wa Ze Comedy, yani mzee kaamua kufanya mambo yake ya kienyeji, kuhamisha mimba kutoka kwa bibie kuja kwa huyu bwana, na kijana anateseka. Mzee, naomba msikilize kijana wako anateseka.
Mimi nataka nifanye kitu kimoja kuuliza mtoto. Mimi nataka nimuulize swali hili moja tu.
Ndio mzee.
Kijana, ni mimba nani? Hiyo mimba hiyo.
Kama tulivyokuwa tumeongea mara ya kwanza mzee, nilisema hii mimba ilikuwa ya huyo, lakini saizi ndio imekuja kwangu, nisamee.
Sijazungumza msamaha, Sijazungumza mazungumzo, sijaongea chochote, nimekuuliza swali hili, narudia tena. Hii mimba ya nani ambayo hii unayo wewe ya nani?
Ni ya kwangu mimi na binti yako.
Mtu alivyokuwa dharau, namuuliza mara mwisho. Uhusiano kumuusha mtoto wangu sitaki. Nasema hivi, hii mimba ya nani?
Kusema cha ukweli ni ya kwangu mwenyewe ndio nilikuwa nimeiweka.
Umekubali mimba ya kwako eh? Sasa nenda, tutakutana kule hospitalini kwenye lebo. Hamna kujifamia hapa. Wewe unanijua mimi? Uliza una ngulukulu, wanajua mimi nani wewe? Kudada denki. Utakaa nayo utakutana leba.
Basi wapenzi watazamaji, familia ya Christopher Mpalinga ndio ishapata matatizo hivyo. Huyu kijana Wakuvwanga tayari ana mimba na mzee anatufukuza. Mzee anaonekana mkali sana.
Nitakuweka mgongoni hiyo mimi. Nitaibadilisha niweke mgongoni. Toka nikwambie. Unaumwa wewe. Mnaona watu kusina tutunza watu. Mnauliza mimba ya nani? Wewe ya kwangu nitakunipiga wewe nitakunipiga mimi wewe. Kudada denki. Nenda nako huko. Na ukamwambia mama yako aje hapa tukuja kumtia discipline mimi. Mtoto mkubwa wewe. Wewe kaka nitakuweka mimba mgongoni.